Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa sababu kwenye baraza walikataa, hawakuruhusu. Yaani ilivyokuja hoja kwenye baraza ya matengenezo ya gari, walisema hawa hicho sio kipaumbele, gari isiende kutengenezwa. Nikakutana na Dedi Friendly, akaniambia nimepewa fedha na rasi, kwa hiyo tunatengeneza. Na mimi nilimwambia nimekopeshwa nini? Nafikiri ni noma, nilikwambia mimi sio muongo. Yaani na Mungu anajua, yani ninachosema. Tulikuwa ofisini pale kwa mwanasheria, aliniambia haya maneno. Na mimi wakati na sikuwahi kusema chochote baada ya pale. Kwa sababu mimi nina akili timamu. Ukiniambia neno ambalo haliingia akilini, si brain ina reject. Yaani brain kama kompyuta, ukifeed data ambazo sio compact inagoma. Nikajua hiki kitu hakiwezekani. Yaani rasi ana hela gani za kukupa wewe milioni 32 utengeneze gari. Kwa hiyo kimsingi niliona kabisa kwamba ana protect hoja ya kwamba baraza limekataa, ila yeye amefanya maamuzi si mbaya. Mimi kwanza nilipitisha kwenye finance kwamba gari ya mkurugenzi ikatengenezwa. Mimi na mwenyekiti nafikiri ulikuwepo. Siku ya baraza sikuwepo, wakagoma. Utaratibu wa kiungwana, kikao cha juu kikigoma, wewe unarudi unaanza kuanzisha mchakato upya tena wa kuomba kuanzia finance urudishe kwenye baraza ndio uje utengeneze. Ilivyoletwa kwenye baraza, kampuni tulizokuwa zimepitishwa zilikuwa 4, si ndio? Zilizoomba zilikuwa 5, 4. Hapana, TAMESA zilikuwa 5. Kwa hiyo bodi ya zabuni ikatuletea kwetu kwenye finance turidhie yale kwamba sasa Active Garage imepewa hiyo kazi kwa milioni 32. Na sisi tukajua kwamba hii gari inatengenezwa kwa milioni 32. Issue ilivyoenda kwa baraza, baraza wakagoma. Kwa hiyo mimi ninavyojua, mimi ningekuwa dead kwa sababu wamegoma, najua hawa watu ndio wenye halmashauri yao. Ningerudi nyuma, hebu niangalie utaratibu mwingine. Au ningeweza kuja kushauriana na mwenyekiti na nini, tutafute namna bora ya kutoka hapo. Matokeo yake, hiyo ni taarifa ya kwanza iliyoletwa sasa. Ile taarifa iliyoletwa kwenye finance ya kwanza ikatuchanganya, tukaambia warudi wakalete taarifa vizuri, si ndio? Tumewarudisha mara nyingi sana mpaka kuja kwenye baraza hapa. Yaani taarifa ya manunuzi ya gari imerudishwa so mara mbili. Hii ya mwisho ndio ikachanganya kabisa. Maana walituletea hata barua za kuomba pesa mbili tofauti za tarehe moja, ambayo afisa usafirishaji ameandika kuomba fedha milioni 29 na milioni 8 zitalipwa baadaye. Finance imepitisha kwamba gari ile itengenezwe kwa milioni 32. Wao wakaongea na mtu atengeneze kwa milioni 37. 37 sio 29, 29 ni hoja ya malipo hiyo, subirini. Katika malipo wakaomba milioni 37 za malipo ya kwanza. DT akasema no, naomba ilipo milioni 29, milioni 8 italipwa baadaye. Sasa ndio maana tunataka sasa watupishe ili sasa tuweke watu wafanye uchunguzi tujue zililipwa. Baada ya hapo tena zikaombwa milioni 37. Nini tafsiri yake? Either walikuja kubaliana na yule jamaa ni milioni 29, milioni 8 ilikuwa cha juu, or otherwise we don't care, lakini situation katika brain ya kawaida suspect zinakuwa hivyo. Katika mazingira yale ni lazima tufanye uchunguzi juu ya fedha za umma.
Tuambie hapa sitaki. Matokeo yake mwenyekiti ni haya. Haiwezekani. Sisi hatujawahi kutafuta mtu wa kutukusanyia sisi mapato kwenye halmashauri hii. Hakuna. Mwenyekiti wewe tuambie wewe umepata wapi wakala wa kukusanyia mapato ya chanjo? Sisi hatujawahi kuletewa hiyo habari. Tunachojua kuna mradi, kuna huduma ya chanjo na wananchi wetu wanachangia, sisi tunakusanya kwa posi zetu. Baada ya hapo tunaenda kwenye hizo asilimia. Lakini leo ukiniambia mwenyekiti milioni 20 hazijawekwa kwenye akaunti mtu katoroka nazo, mimi binafsi ninapata mashaka mengine kwamba inawezekana pia huu ulikuwa mradi wa wenzetu wataalamu. Kwa hiyo mwenyekiti, hakuna namna yoyote kwenye hili, ni lazima tukubaliane kuchukuliana hatua.
Leo katika kikao cha kawaida cha robo ya tatu leo tarehe 13 ya mwezi wa 5, Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Chemba katika ajenda namba 6 iliyohusu Taarifa maalum ambazo kamati ya fedha ilielekeza zije zijadiliwe na baraza kutokana na unyeti wake. Kulikuwa kuna ajenda ya kwanza iliyohusu zoezi la chanjo ya mifugo ambayo lilifanyika katika wilaya yetu. Kulikuwa pia kuna taarifa iliyohusu kiwanda cha tofali cha halmashauri ya Chemba, na vile vile pia kulikuwa kuna taarifa ya matengenezo ya gari ya mkurugenzi pamoja na taarifa ya mkaguzi wa ndani. Taarifa hizi zilianzia katika kamati ya fedha. Kutokana na uzito wake, kamati ilielekeza zije zijadiliwe na baraza, na baada ya kujiridhisha na taratibu za kikanuni kwamba taarifa hizo zinahitaji upekee, basi baraza limezijadili kama kamati na kutoa maazimio yafuatayo. Kwanza kabisa, baraza limeazimia kuwasimamisha watumishi watano ili kupisha uchunguzi wa zile tuhuma zilizojitokeza katika ripoti nilizozitaja. Lakini vile vile pia baraza limeazimia kwamba iundwe timu maalum ya madiwani wanne ambayo itaongozwa na mkaguzi wa ndani na itapewa hadidu za rejea ili iweze kuchunguza jambo hilo kwa muda wa mwezi mmoja, na pale kutakapoonekana sasa kuna jambo ambalo litahitaji wahusika tunaowasimamisha kujibu, basi kupitia taratibu za kikanuni tutaendelea na mchakato wake kwa ajili ya kuja kupata ukweli wa hilo jambo. Lakini vile vile pia baraza limeadhimia kutoa muda wa siku 30 kwa maana ya mwezi mmoja kwa ajili ya jambo hilo kuwa liwe limekamilika kwa maana ya uchunguzi, na taarifa hii iweze kuja kuwasilishwa kwenye kikao cha baraza maalum kama hiki kutokana na unyeti wake. Sasa katika maazimio ya watumishi watano ambao tumewaazimia kwa ajili ya kupisha uchunguzi, wa kwanza kabisa ni ndugu Simon Langoi, mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi. Wa pili ni ndugu Geoffrey Pima, mkuu wa idara ya sheria. Wa tatu ni ndugu Michael Mapera, mkuu wa idara ya manunuzi. Wa tano ni ndugu Gwamaka Magira, mkuu wa idara ya utumishi, na wa sita na watano ni ndugu Uria Ndelo ambaye ni mkuu wa idara ya elimu sekondari. Lakini mkuu wa idara ya elimu sekondari, kwa sababu kuna jambo la mitihani la kitaifa linaendelea na ni swala miongoni mwa masuala ya ulinzi na usalama ya nchi, ataendelea na majukumu yake ya mitihani mpaka pale itakapoisha. Basi yatatolewa maelekezo kimaandishi ili na yeye aendelee katika utaratibu wa kuwasimamisha sawa na wenzake kwa ajili ya kupisha uchunguzi katika zile tuhuma ambazo zimeonekana katika ile mijadala ambayo tumeona. Moja ya tuhuma kubwa kabisa ikiwemo ni matumizi mabaya ya ofisi, matumizi mabaya ya rasilimali, lakini kuto kufuata taratibu za vikao katika kufanya maamuzi na hasa yanayohusu fedha za halmashauri, lakini vile vile ni mwanasheria kuto kusimamia taratibu za kisheria katika mambo ya mikataba na mambo mengine yote yanayohusu uendeshaji wa halmashauri. Lakini pia kuna tuhuma za zoezi la chanjo ambalo halikwenda vizuri na likapelekea mzabuni tuliyempa kandarasi ya kuendesha zoezi la chanjo kukusanya fedha yeye kwa kutumia posti zetu na mwisho akaondoka na fedha zetu. Lakini pia vile vile kwa upande wa ripoti ya mkaguzi wa ndani ambayo ina hoja nyingi sana, ikiwemo vikundi vya mikopo kina mama, vijana na walemavu kupewa mikopo bila kufuata taratibu za kisheria, ikiwemo kusaini mikataba, kupitia vikao kwa ajili ya kuhakiki vikundi ambavyo vinapaswa vipewe mikopo. Jambo hili kwa sababu pia linamhusu moja kwa moja wahusika niliowataja, na lenyewe pia limejitokeza katika ripoti ya mkaguzi wa ndani, na tukaona ni vizuri tuchukue hatua ili turudi kama halmashauri katika misingi ya kuendesha taasisi hii kama inavyotakiwa. Lakini pia ziko hoja nyingi. Kwa mfano, Mheshimiwa wajumbe, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mwaka jana alitupa fedha nyingi sana halmashauri ya Chemba, fedha za Uviko kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule za msingi na sekondari. Katika ripoti ya ukaguzi ambayo iliwasilishwa, mkaguzi alikagua katika eneo la majengo ya shule ya sekondari tu. Inaonekana kweli majengo yamejengwa, lakini majengo yaliyo mengi, seti za madawati hazijakamilika.
Na katika ukaguzi wa awali uliofanyika kuna shida nyingi zimeonekana ambazo sasa tunaruhusu ukaguzi mwingine ukafanyike kwa ajili ya kuja kupata uhalisia. Tafsiri yake ni kwamba wenye idara husika walishindwa kusimamia vizuri, na tumeona ni vizuri tukajiridhisha ili tuje tujenge dhana ya uwajibikaji na kuaminiana. Ndio maana tunataka kwenda kuchunguza jambo hili, lakini pia tutakuwa tumemheshimisha rais wetu ambaye yeye aliona ili watoto wa Tanzania wasiteseke, wasome vizuri, akaleta fedha nyingi, lakini sisi tukashindwa kuzisimamia vizuri ili ziweze kuendana sambamba na malengo ya rais wetu ambaye yeye anaamini kuwekeza katika elimu. Waheshimiwa wajumbe, kabla sijamaliza ni vizuri nikawataja majina ya wajumbe ambao watashirikiana na mkaguzi wa ndani kwa ajili ya zoezi hili la uchunguzi maalum. Wa kwanza kabisa atakuwa ni Bwana Paul au Petro Molen. Wa pili atakuwa ni Bwana Bashiru Mtoro, lakini kwa kuzingatia suala la jinsia pia tumeweka diwani wa viti maalum Bi Kulsumu Yared pamoja na Mama Hadija Mariva. Hao wanne watashirikiana pamoja na mkaguzi wa ndani na watapewa hadidu za rejea kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa jambo hilo, na mwisho wa siku taarifa itawasilishwa ambayo ndio itakayokuwa sasa imetubainishia kosa liko wapi, na kama kuna suala la utetezi na mengine tutaijua baada ya kupata taarifa. Baada ya kuyasoma maazimio haya, basi nawashukuru sana, asante.
Usisahau kusubscribe channel yetu.